Hili ni eneo la Bagamoyo Sugar ambapo lina hekari 10,000. Mwaka 2016 Rais Dr. John Magufuli alimmilikisha mwekezaji Saidi Salim Bakhresa kwa ajili ya kuanza kilimo cha miwa na ujenzi wa kiwanda cha uzalishaji wa sukari. Na leo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amefika hapa kwa ajili ya kuangalia hali halisi ya maendeleo na kilimo cha miwa hiyo. Waziri Mkuu amesema kuwa zao la miwa ni miongoni mwa mazao sita ambayo yapo katika mkakati wa kuendelea kukuza uchumi na kuainisha kuwa bado maeneo kwa ajili ya kilimo cha zao hilo ni makubwa. Hivyo ni wakati sasa wawekezaji kutumia fursa hiyo ambayo kwa kiasi kikubwa itaondoa upungufu wa sukari unaojitokeza mara kwa mara. Kiwanda hiki kinachotarajia kuanza uzalishaji wake mwaka 2022 kitakuwa na uwezo wa kuzalisha tani 30,000 za sukari, huku mahitaji yakiwa ni tani 450,000, ambapo itaenda kujumuisha jumla ya viwanda vya uzalishaji wa sukari kuwa sita nchi nzima.
Sasa hivi tunapata tani kama 380,000, tuna upungufu wa tani kama 60,000 mpaka 70. Kwa hiyo upungufu huu wa tani 60,000 70 ndio ambao tunatafuta fursa ya kuziba pengo hilo, na tunatarajia sasa Bakhresa Group kupitia Bagamoyo Sugar itaziba hilo pengo ili tusiagize sukari kutoka nje, tuondokane na riski za kuagiza sukari kutoka nje ambayo hatuna uhakika nayo kama imezalishwa na zao ambalo linatoa sukari.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu amesema serikali itaendelea kutoa ushirikiano wa karibu kwa mwekezaji Saidi Salim Bakhresa, ikiwa ni pamoja na kufanya ziara za mara kwa mara ili kutatua changamoto zinazojitokeza ambazo kwa namna moja ama nyingine zinaweza kukwamisha ukamilishaji wa mradi kwa wakati.
Unatoa mchango mkubwa si tu kwa kiwanda hiki, una viwanda vingi na vingi ni vile vinavyotoa huduma za jamii. Na Tanzania leo hatuna haja ya kuagiza bidhaa kutoka kwenye nchi nyingine, kwa sababu bidhaa nyingi zinazalishwa hapa nchini na miongoni mwa viwanda vinatoka Bakhresa Group. Hongera sana. Hongera sana. Kama ambavyo Rais aliahidi kwako na kwa familia yote ambayo ina uwekezaji huu kwamba serikali itaendelea kuunga mkono, ndio kwa sababu leo niko hapa.
Awali mkurugenzi mkuu wa Bagamoyo Sugar Abubakari Bakhresa amesema kuwa watahakikisha wanatimiza dhamira yao ya kupunguza uhaba wa sukari nchini, huku mkurugenzi wa mahusiano wa Bakhresa Group Hussein Sufiani akibainisha changamoto anazokumbana nazo kwa sasa.
Na mradi huu utakapokamilika utasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza changamoto hii.
Tulikuwa tumeomba tupate hadhi maalumu ya uwekezaji, strategic investor status. Tuna mawasiliano na wenzetu wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania kwamba michakato bado inaendelea, lakini mpaka sasa bado hatujaweza kupata hadhi hiyo, ambao sisi tunaamini tukifanikiwa kuipata hadhi hiyo itatusaidia kufanya wepesi wa uendelezaji wa mradi wetu.
Hadhi ya uwekezaji maalum hii ni process tu, kwa sababu mimi mwenyewe ndio mwenyekiti anayetoa vibali vya uwekezaji maalum, strategic investor. Kwa hiyo hapa ni taratibu tu, tuendelee kuwasiliana. Hii kuja kuja hii maana yake ndio utakuja kuhakikisha kama kweli hizi ni strategy zenyewe. Hili jingine la mwisho la mgongano wa mpaka kati ya eneo hili na mbuga ya Saadani, hili linaendelea kufanyiwa kazi. Nishalipata awali kwa maandishi kutoka kwenye kampuni ya Bagamoyo Sugar.
Everest Ndikilo ni mkuu wa mkoa wa Pwani ambaye ni miongoni mwa viongozi waliofika katika mradi huo na kueleza fursa za ajira.
Wakulima katika mkoa wetu wa Pwani na hususan Bagamoyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, wanakwenda kufaidika na kilimo cha miwa kama outgrowers, kama wakulima wa nchi.
Mradi huo unatarajiwa kukamilika mwaka kesho na utagharimu dola za Kimarekani milioni 100, huku ukitoa ajira 1500, ambapo sasa watu 600 wanafanya kazi kwenye mradi huo. Upendo Michael, Azam News, Pwani.